Yes, miguu yangu imesimama katikati ya dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa mkoani Arusha, mahali ambapo nusu fainali ya pili michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup itapigwa hapa, mahali ambapo panapo majaliwa huenda tukaiona miguu ya Yao Kouassi Attohoula, huenda tukaiona miguu ya Stephane Aziz Ki, miguu ya Big Brain Defender Dickson Job, lakini pia ni mahali ambapo huenda tukakutana na miguu ya Marouf Tchakei pamoja na nyota wengine. Mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ihefu Football Club utapigwa hapa kwenye dimba ambalo linaingiza takriban mashabiki 11,000. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kutoka kona zote za Tanzania. Pengine mkoa wa Arusha unaweza ukapokea mamia ya wageni kutoka maeneo mbalimbali. Mara mwisho Yanga kucheza katika dimba hili ilikuwa ni fainali yao dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao dakika za kawaida ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Baadaye kwenye dakika 90 mchezo ulimalizika kwa sare ya mabao 3-3. Baada ya miaka kadhaa, Dar es Salaam Young Africans wanarudi tena kwenye dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Kinachoendelea sasa hivi, mtazamaji, pengine kwa wiki yote hii ni marekebisho ama ukarabati wa uwanja huu, hususan katika eneo la kuchezea, yani pitch. Naona majani yanafyekwa hapa, lakini pia naona katika maeneo mengine mbalimbali kunafanyika ukarabati kuelekea nusu fainali ya michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kiteule TV pamoja na Habari Maalum Media tumefika hapa kuweza kupatia update ya kile ambacho kinaendelea, hususan jambo hili wana Arusha na waandaaji wa uwanja huu wamelipokea vipi. Karibu fuatana mimi nikuonyeshe baadhi ya shughuli mbalimbali zinazoendelea katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa mkoani Arusha.